Kuna watu leo hii misimamo yetu haieleweki. Misimamo yetu haieleweki, ni wapi tuende? Mungu amekupa vitu. Amekupa vitu vya kuangalia na amekupa huduma au amekupa kipawa, amekupa karama ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahitaji aone msimamo wako ni wapi. Anahitaji aone kwamba wewe mtu unasimamaje hapa. Haleluya. Sikiliza nikwambie, katika safari tuliyo nayo utapata matokeo kutoka kwa Mungu kutokana na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako na ukakisimamia kweli kweli bila kuteteleshwa, kwa sababu kinachofanyika, uwe na uhakika ya kwamba unaposimama katika msimamo huu, shetani atatambua ya kwamba kuna madhara atapata. Kwa hiyo ataangalia namna gani kuhakikisha anautikisa ule msimamo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaendelea hapo, naomba nikusomee na kitabu cha mwisho alafu uelewe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema ya kwamba, neno la Mungu linasema ya kwamba, sikiliza nikwambie, nguvu ya msimamo, nguvu ya msimamo. Mstari wa kwanza mpaka. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji wa mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa na neno walilokusudia kulifanya. Maana yake hao watu wana msimamo mmoja. Haleluya, watu wa Mungu. Yaani hakuna mtu ambaye atawazuia kufanya hili jambo. Anasema kwa sababu hiyo jina lake likaitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mstari wa 7. Mstari wa 7 unasema kwamba haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona ni baada ya Mungu kugharikisha dunia, akabaki Nuhu. Tunakuja kuona sasa habari ya msimamo wake. Wametajwa ni wanadamu, hajatuambiwa ni Israeli au ni wanadamu, maana yake watu wote. Baada ya ile gharika waliamua sasa, wakakutana na mji tambalale, wakasema sasa tunaomba hii mji huu tujenge mnara au nyumba ambayo itaenda juu mpaka ifike mbinguni, ili tusitawanyike, tusije tukasambaa sambaa, tunataka tuwe wamoja. Na ikasemekana hao watu wana lugha hii, wana lugha moja na usemi wao ni moja. Maana yake wana msimamo thabiti juu ya lile waliloamua kulifanya. Na alipotazama Mungu alikumpendeza lile jambo. Alipoangalia, jiulize Mungu mwenyewe alipoangalia akasema hao watu ni kweli wamedhamiria na ni kweli wanaweza akatufikia, acha nishuke nikawachafulie usemi wao. Maana yake ni nini? Nikawageuze katika ule msimamo wao, watoke ili waende njia ambayo nataka mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyofanyika. Sasa mimi siko kuzungumzia habari huko, niko katika kuzungumzia habari ya msimamo wako. Una msimamo upi juu ya huduma hii? Una msimamo upi juu ya kazi ya Mungu ambayo iko hapa? Una msimamo upi juu ya kile ambacho Mungu amekuwekea ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi Cosmas nina kitu changu ambacho naamini Mungu amenipa na nitakisimamia kwa msimamo mmoja.
Uwe na uhakika shetani afurahii anapoona ninasimama katika msimamo wa hiki ambacho Mungu amenipa nikisimamia. Kwa hiyo anachokifanya, anaiga mfano wa Mungu kwa namna alivyowachafulia usemi wao wale watu, akashuka akawachafulia, wakageuka. Na ndivyo hivyo shetani anaiga. Shetani hana mbinu mpya, wana wa Mungu, tambua hilo. Shetani hajawahi kutunga mbinu yake ambayo ni mpya. Yote anaiga kutoka kwa Mungu, yote anaiga kutoka kwa Bwana, kwamba namna alivyowachafulia hao, na yeye ndio amechukua mfano huo, amechukua mfano huo ya kwamba akiona watu wa Mungu au mtu wa Mungu amesimama kufanya kile cha Mungu, anatafuta namna gani ya kumchafulia msimamo wake ili ageuke, atoke katika ule msimamo, atoke katika ile njia, na ndipo atakapofurahia. Lakini nataka nikwambie kwamba usije ukakubali kutolewa katika msimamo wako. Haijalishi watainuka, watasema ya kwamba